Karibuni sana kwenye chaneli yetu hii inaitwa Ursula Haule. Kama tangu siku zote ninaposema, chaneli hii imejikita zaidi kwenye muktadha wa familia. Sasa tushazungumza mara ya kwanza kwamba kwa nini familia zinaharibika, kwa sababu tumeacha msingi ambao ni maagizo ya Mungu mwenyewe, tumepotoka mno. Sasa kabla hatujaenda huko, leo na mada nyingine inayohusu ni namna gani tuweze kuishi katika msingi wa neno la Mungu, ambayo inasema kukutana na Bikira Maria katika maandiko matakatifu. Sasa kabla sijafika huko, hatujaendelea, naomba tusali kwanza, tuombe Mungu atusaidie katika hilo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kama kawaida yetu, ili tuweze kwenda vizuri na mada yetu, sababu naongea neno la Mungu kuhusu familia, tuanze na nukuu ya maandiko matakatifu. Nitaanza na nukuu ya Injili ya Luka sura ya 24 aya 25 hadi ya 27. Naomba tusikilize na nukuu sasa. Kisha Yesu akawaambia, mbona mwapumbavu kiasi hicho na mioyo yenu ni migumu hivyo kusadiki yote yaliyosemwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Mose hadi manabii wote. Injili ya Luka sura ya 24 aya 25 mpaka 27. Haya ndiyo maandiko yanatuelezea. Basi haya maandiko Yesu anawashutumu wale wafuasi wa kwenda Emau kwamba ni wapumbavu na wana mioyo migumu, wanashindwa kuelewa maandiko matakatifu kadiri alivyomuelezea yeye kuhusu yeye kuanzia Mose hadi manabii. Na ndivyo leo upumbavu huo na mioyo migumu na tukuta sisi leo hii. Yale yale ambayo wakuta wale wafuasi wa Emau ndio yanatukuta leo. Tunashindwa kutambua kukutana na Maria katika maandiko matakatifu. Ndugu zangu wapenzi, katika maandiko matakatifu tunaelezwa kwamba tangu milele Mungu alikuwa na mpango wa kuwakomboa wanadamu. Ni mpango wake namna gani awakomboe wanadamu? Ni kwa njia ya Mungu kutoa mwili tumboni mama Bikira Maria, yani umilisho na kuzaliwa akakaa kwetu, yani Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hivyo kumbe tangu mwanzo habari za Maria zimeandikwa kwenye Biblia. Kama Yesu anasema, hamkusoma tangu mwanzo kwamba habari zimuhusu Maria kuanzia Mose mpaka manabii, kwamba atatokea mwanamke atashika mimba atazaa mtoto, ni Mungu pamoja nasi ambaye leo tumeuona Yesu Kristo. Na unabii huu umekamilika katika Agano Jipya. Sasa watu wengi wanasema, oh, ninyi Wakatoliki mnamheshimu Bikira Maria, kwa Biblia imeandikwa wapi? Ndugu zangu wapenzi, Yesu anatuambia hapa kwenye maandiko yake, anawalaumu hawa watu wa Emau, na leo anatulaumu sisi kwamba hivi tumekuwa wapumbavu na wajinga kiasi hicho kwamba tunashindwa kuelewa kwamba kumbe tangu mwanzo Maria ameandikwa kwenye Biblia kwamba atamzaa, atashika mimba, atamzaa mtoto Imanueli, na nabii huo umekamilika katika Agano Jipya. Kumbe habari za Maria zipo kwenye maandiko matakatifu tangu mwanzo, tangu Mose mpaka manabii. Kwa sababu huwezi kuzungumza habari za Yesu bila kuzungumza habari za Maria.
Sababu huyo Maria ndiyo aliyotangulia kuja duniani, Yesu akafuata. Kwa njia ya Bikira Maria Yesu akazaliwa. Kwa hiyo habari za Maria zipo kwenye maandiko tangu mwanzo. Leo hii cha ajabu ni kwamba kuna watu wengi, si utakuta wasomi elimu dunia sana, wanaamua kuanzisha makanisa, majengo makubwa makubwa na kujipachika vyeo, maaskofu, sijui wachungaji, manabii, kila baadhi ya aina ya cheo, na kuchukua maandiko kutembea naye kuyasoma sana maandiko matakatifu, kwamba sisi Biblia imesema, lakini Bikira Maria hayupo. Kwa kweli ni upumbavu ule ule ambao ndio Wayahudi wanaambiwa na sisi tunaambiwa leo hii. Tunashindwa kumwona Bikira Maria kwenye maandiko matakatifu. Ndugu zangu wapenzi, nataka niwaambie kwamba huwezi kuongea habari za Yesu pasi na habari za Bikira Maria. Kwa kwanza ulimjue Yesu vizuri, unapaswa kumjua Bikira Maria vizuri. Sasa ili uweze kujua maandiko vizuri, unatakiwa unaposoma ukutane na Bikira Maria kwenye haya maandiko, ndipo uje umwone Yesu anayezaliwa kwa njia ya Bikira Maria huyo. Maana cha ajabu ni kwamba tunaposema hivyo, tunapong'ang'ania upumbavu huo na kuona mioyo migumu hivyo, yani mbingu inashangaa, dunia inashangaa, Jehenamu inashangaa. Na Jehenamu kwa mshangao wao wanafurahia kwamba sasa wanadamu tumewapata wengi rukuki, hawajui Biblia ni nini, hawajui mpango wa Mungu ni nini. Kumbe mpango wa Mungu kukomboa ulimwengu huu tangu mwanzo ulikuwa ni kumtengeneza mwanamke ambaye atatangulia kuja duniani, ndipo neno wa Mungu ashuke tumboni huyu mwanamke azaliwe awe mkombozi wa ulimwengu tangu mwanzo. Kwa hiyo katika maandiko haya tangu mwanzo yameelezea habari za Bikira Maria vizuri kwa wazi kwamba atatokea mwanamke mwanamwali mmoja, atashika mimba, atamzaa mtoto Imanueli, Mungu mmoja nasi, ndiye atakayekomboa wanadamu. Sasa kujua ukombozi huu kwa kina, kwa uwazi vizuri zaidi, unatakiwa kwanza umjue huyu atakayeleta ukombozi ni nani na kuheshimu ujumbe huo. Kumbe hii ni fumbo la Mungu. Kwa unaposoma maandiko matakatifu unatakiwa kwanza ukumbane na fumbo hili la Mungu kutoa mwili, ulifahamu vizuri, limeandikwa, Biblia imeandikwa wapi, kwa mtindo gani, kwa namna gani, ndipo unaweza kumjua Yesu aliye mwana wa Mungu aliyezaliwa njia ya Bikira Maria. Kwa hiyo ni waalike wapenzi, tusitake laana tukaangamia. Tusifurahie tu kuwa na makanisa makubwa, nyimbo kubwa, kwaya kubwa, vinanda vingi, yani mahubiri mengi. Kuna watu mna karama za kuhubiri nzuri sana. Nachoshangaa kimoja tu kwamba hizi karama mbona hazimjui Bikira Maria kwa nini? Ni waalike. Ndio maana dunia leo tunahangaika kweli kweli. Majanga ni mengi kweli kweli kwa sababu tumeshindwa kutambua mpango wa Mungu kwa kumwona Bikira Maria kwenye maandiko matakatifu. Hakika huwezi kumjua Yesu pasi na Bikira Maria kwanza. Kwa hiyo niombe leo, niwaalike leo kurudi kukaa chini, kujitafakari wenyewe, kutokana na upumbavu na kuwa na mioyo migumu sababu ya ulimwengu, sababu unapata zaka, sadaka, unakuwa na sifa na waumini, mnashirikiana. Na kuna Wakatoliki ambao mnahama kanisa Katoliki, mnakimbilia kwa watu ili kuna miujiza nini, kwa watu ambao hata maandiko hawajui. Yaani unashindwa kumuona Bikira Maria kwenye maandiko matakatifu. Shetani anafurahi sana. Ndio maana leo dunia kizazi kinaangamia kweli kweli. Mfano mdogo sana, utashangaa katika familia hata nidhamu hakuna, heshima hakuna. Utakuta baba amevaa suruali, mama amevaa suruali, binti amevaa suruali, mtoto amevaa suruali. Hata haieleweki nani baba, nani mama, nani mtoto. Utakuta mama amevaa pensi, baba kavaa pensi, binti kavaa pensi. Kwa hiyo sasa imefika mahali imekuwa timbwili, dhambi ya uzinzi inaongoza. Sasa familia zikiwa za wazinzi, utapata jamii iliyokosa kuwa na uzinzi. Ndio maana ushoga umeenea kweli kweli, usagaji kweli kweli. Kwa sababu gani? Familia zinaangamia, Zimeacha msingi, maagizo ya Mungu kutomuona Bikira Maria kwenye maandiko. Ndugu zangu wapenzi, Biblia ni neno la Mungu, ni fumbo. Ndio maana Mtume Yohani katika Injili yake sura ya 21 aya ya 25 anasema hivi, mambo mengi aliyofanya Yesu yangeandikwa humo isingetosha. Sasa haya nani anayejua haya? Mama Bikira Maria. Sababu tangu mwanzo yeye ametengenezwa, tangu mwanzo ametengenezwa kuwa mama wa mkombozi. Aliandaliwa tangu mwanzo. Kwa hiyo Mose, manabii wameongelea kwa kina, kwa wazi juu ya huyo mama atakayemzaa mkombozi. Wenzenu huyu Bikira Maria hakuibuka tu mapapu mara moja, hapana. Au atakayekama kuzaa mtoto, hapana. Aliandaliwa tangu mwanzo. Kwa kwenye Biblia huu Bikira Maria, kila unaposoma hakikisha akili yako, ufunuo wako, mawazo yako yakutana huyu mama Bikira Maria amlete mkombozi kwetu sisi. Na utengeneze shukurani kwamba Yesu asante, Mungu asante kwa kutuletea mama huyu njia ya ukombozi kuja duniani. Tumheshimu, tumuenzi, tumsifu. Kwa kufanya hivyo utafurahia mbingu. Mbingu utaiona, mbingu utaifurahia. Kwa kufanya hivyo utauzi jehanamu. Maana utakuwa umegundua siri ya Mungu ni nini. Sasa niwaalike wapenzi katika familia zetu, ili kumheshimu huyu mama, kumtambua huyu mama kwamba ndiyo njia ya ukombozi, kumenzi huyu mama kama Mungu mwenyewe alivyomuenzi kumfanya mama wa mkombozi, mama wa Mungu, na sisi tuige lile lile ambalo Mungu amefanya. Tusali rozari. Rozari ni njia mahususi kamili ya kumheshimu, kumuenzi, kumsifu huyu mama, kuungana na Yesu aliyempenda huyu mama kwa kina, kumpa hadhi ya kuwa mama yake, na sisi tunaungana naye kwamba Mungu asante sana kwa kutupatia mama huyu kuwa ndio njia na kuletea mkombozi hapa kwetu. Unaposali rozari, maana yake unasoma Biblia kwa ufupi, kwa muktasari. Unamjua Yesu vizuri. Unaposali rozari, maana yake unatafakari juu ya ukombozi wetu kwa ufupi, kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niwaalike katika familia zetu. Acha majivuno, acha kiburi, shuka chini kama Yesu alivyoshuka, ukubali kila familia leo tuanze kuchukua rozari, kuanza kusali katika familia. Tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu, tumsifu mama. Kwa njia ya Mama Bikira Maria tumepata ukombozi, na kwa njia ya Mama Bikira Maria tutaokolewa dhambi zetu. Kwa njia ya Bikira Maria tutapata kile tunachokitafuta kwa Mungu, sababu ndiye aloleta ukombozi duniani. Baada ya kusema hayo, niwaalike na ninyi ambao mnakataa, mnakwepa, hakuna kitu ambacho ni kizuri kama kusali rozari. Na kusali rozari ni silaha kubwa sana duniani ambayo shetani haipendi hata kuiona wala kuisikia. Anapoona watu wanasoma Biblia tu, Bikira Maria haumuoni, anafurahi sana shetani. Anajua watu nishawapata ni watu wa kwangu hawa. Kwa hiyo kusali rozari tayari ni kuondoka kwenye njia ambayo haiendi kwenye wokovu, iendayo kwenye njia kwenye uzima. Kwa njia ya Bikira Maria tutakwenda kwa Yesu aliye njia ya kwenda uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza. Zimepungua zimezidi.